Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia ya washindi.
Pambano limemalizika, lakini mshindi amepatikana hapa. Niko na Shomari Pendeza, moja kati ya pambano ambalo lilikuwa gumu sana leo kwa upande wake, lakini pia ni pambano ambalo limekwenda kwa raundi 6 na zimemalizika zote. Ndugu yangu, kwanza hongera sana.
Asante sana.
Tuambie unajisikiaje mara baada ya kuibuka mshindi?
Naam.
Unajisikiaje mara baada ya kuibuka mshindi?
Mimi nimesikia furaha kutokana ni kawaida yangu kuwapendezesha watoto wadogo kama hawa. Ni kawaida yangu watoto wanachafuka, mimi ndo pendeza. Nimezaliwa kuwapendezesha watoto kama hawa wenye mdomo mdomo.
Wewe kuna namna ni kama vile alitaka kubishana hivi ulingoni.
Kabisa. Mimi mchezo wangu ni inner fight. Mimi naingia kupigana. Ila leo mtoto kashakalili mimi kupigana. Na ndio maana nimembadilishia mchezo, nampiga, nabishana kidogo namtembeza. Nabishana kidogo namtembeza. Nilikuwa nimeamua nitumie akili tofauti tofauti. Yaani yeye kashafikiria mimi kwa kuingia ndani. Ndio maana mimi kambadilishia mchezo. Yeah.
Pengine ubora huu ulionao, nini siri ya hiki ambacho tunakiona?
Siri kwanza ya ushindi ni familia yangu ya Mzee Pendeza, baba yangu, mama yangu na ndugu zangu wote wanaonisapoti. Pia siri kubwa inatokea kwa Mwenyezi Mungu ambaye amebariki ushindi, na pia kwenye Ngumi Boxing Club kocha yangu Arnold Schwarzenegger alinivalisha koti la Israeli la uuaji. Kwa hiyo na yule mtoto nataka nimpoteze. Huyo hapa kocha yangu.
Hebu huyu mshi wako huyo.
Kocha yangu Arnold ni mshi wangu mlezi.
Kocha.
Ya.
Sawa, kocha, karibu tuzungumze.
Asante sana.
Kwanza heshima.
Aisee, nashukuru sana kwa heshima yangu, lakini isipokuwa malengo hajatimia.
Malengo yalikuwa ni nini?
Hajatimia kwa buti iliyoisha. Nimeona kidogo imeenda tofauti kwa sababu referee aliamua qualify fight. Baada ya qualify fight yote imekufa, afu baadaye anapewa mtu ushindi. Hiyo imeniuma kwa buti namba 2 ya kwanza, lakini nilikuwa nimewaandaa kushinda na watanielewa tu.
Tu unaweza kuelewa.
Watanielewa tu.
Kama walikuwa hawakuelewi wataanza kuelewa.
Watanielewa. Sema mimi sicheki wala sichekeshi.
Ucheke wala uchekeshi.
Sichekeshi, ni kazi kazi.
Vaa sura ya kazi.
Na sina kazi ndogo wala kubwa. Na ile mechi ile nataka kuirudia.
Irudiwe.
Irudiwe ile mechi ya yao yao kwasi.
Mpinzani amekubali.
Yeah.
Bwana, shukrani sana bondia.
Asante sana.
Nakubali. Huyo ni championi, umeona namna ambavyo amezungumza hapo. Mambo ni moto, vitu vinazidi kuhappen hapa Mrina Hall. Nikwambie tu endelea kusalia na PMTV, bado tunaendelea mpaka kukuche, haijaisha mpaka ishe. Bwana ni champion Mido anazungumza hivi sasa, twende tukamsikilize mara baada ya kupoteza katika pambano hilo. Mambo vipi?
Kama kawaida kama.
Uko vizuri?
Kazi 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 kazi.
Bwana champion Mido, tuambie kilichotokea hapa ulitegemea?
Yaani wamefanya yani so fair kabisa kwa sababu kazi umeiona, ila sijui matokeo, yani matokeo wamepanga toka muda. Ila kwa sababu bondia kama bondia kuna michezo aina tatu. Kuna kushinda, kuna kupigwa na kuna kusuluhu. Sema matokeo ya leo mimi sijaafiki kabisa. Yaani sijaafiki kabisa.
Na unaona ulikuwa unamudu kabisa mpinzani wako?
Yaani vizuri tu. Yaani vizuri tu.
Sasa ajipangaje sasa kwenye games zinazofuata?
Yeah. Yaani I say, yani hata kama sasa hivi mechi inarudiwa tena, yani mimi nipo sahihi yani.
Uko tayari?
Yaani nipo tayari yani kwa sababu hajaonyesha fair.
Pao unayo ya kutosha.
Yani it's not fair kabisa.
Huyu ni nani?
Huyu ni kapteni wangu, kiongozi wangu.
Captain, hebu kwa hiki ambacho kimetokea unadhani alistahili?
Sisi hatujastahili, sisi sio tuliopigwa, kwa sababu mchezo wa ngumi ni mchezo wa wazi. Automatically kila mtu anaona kinachofanyika. Wewe shabiki unaangalia hapo sasa hivi hiki kipindi au hii channel, karudia hii mechi review tena kwa mara nyingine, alafu jipe mwenyewe jibu. Ila viongozi wa ngumi mjitathmini, mapromota mjitathmini, mechi gani tunacheza, tunaonyesha nini tunapambana. Si vijana bwana, tulipotoka sio tulipo sasa, tunajipambania tonge letu, lakini tunacheza, tunaona, wewe umeona, tuna score, tunafanya kila kitu kwenye ulingo, tumefanya as a professional, unaona, lakini wamempa kwao, lakini asiyekubali kushindwa si mshindani. Kwa sasa tumekubali na muomba promoter na Mbetting mloandaa hii mechi and then repeat, au promoter yoyote ambaye katuona sisi Emmanuel Elias Mido na Shomari Pendeza, Kama unaweza kaka, andaa mechi. Alafu sisi tutamuonyesha tena mara nyingine, kwa sababu sisi hatupigani, sisi tunacheza ngumi. Uone ngumi ina ladha gani, kama boli, kama football mpira. Tunacheza, inapigwa 1 2 3. Lakini unaona leo amempa ushindi, yani tena kwa pointi nyingi, unasikia kwa 59 kwa 57. Bora ingekuwa 59 kwa 58 au ingekuwa sare, lakini bado haina matumaini hayo. Sisi tupo tunaenda kujiuliza. Maana ya ushindani ni kushindana, sio kushindwa. Sisi tunaenda kujiuliza. Promoter yoyote na MBet mpo, PMBet mpo, na promoter yoyote na promoter aliandaa mechi hii arudie tena, hata kesho, hata mwezi ujao.